Platform Show. Platform Show.
Boys and girls, we back again. Ni show nini sana, show atahandi ushobora kuyironka amakuru, atahandi ushobora kuyaronka atari kuri Platform Show. Page yacu ya Facebook iri hajya, chaîne yacu ya YouTube iri hajya, Instagram na Twitter, hose uraronka amakuru agize up na entertainment yo ngaha iwacu ya 257. Mvuze ko bavuze entertainment yo ngaha iwacu mu Burundi, Platform Show hose muraturonka, hamukaca mubandanya muryoherwa n'amakuru tubashikiriza. Egexo, the real special boy, that my name, a boy from FAP, of course, the Burundian first young presenter. Behind the camera, Juma Cristiano. Uruhande rwa kabiri ndi kumwe na Thompson, the voice killer.
Kila
Mama bro, uko sawa?
ni poa poa mzee, safi kabisa.
Tubonanye nko mu kwezi tubonanye nka kabiri bro muri interview.
Yego.
Mambo ya management ameze gute?
Ah, byose bimeze bien vraiment, tuguma tubifatamwo neza mu vyerekeye promotion n'ibindi bintu, feedback z'abandi bantu baguma badusapotinga, vraiment ni bien, Imana ishimwe.
Kadogo video imeze neza, video imaze gufata umwanya nkayiraba sana. Thompson tunaona ko hariyo changement nini yagize ku muziki. Ibi biraza kuba ari babandi kubera bagufashe mu mugongo canke ni Thompson yavyumvamo ko ategerezwa kuguhindura?
Bo bwa mbere ni Thompson yavyumvamo ko ategerezwa guhindura. Bwa kabiri kuba mfise abantu bamfata mu mugongo, vraiment ndabishima cyane.
Thompson, none ugiye gutourna video, umugore muramujana burya?
Kama kawaida yangu, parce que c'est ma femme, tugeza tuba turi kumwe. Ego.
Nta munsi n'umwe umusiga.
Nta n'umunsi n'umwe, kiretse gusa aba ari mu bindi bintu byiwe, parce que ni umuririmbyi kandi asanzwe ari umuntu akora n'ayandi ama business yiwiwe, bikava bivana n'ukuntu aba afise umwanya.
Thompson mukuza ntaba yumvira ko uri muri video hava udekona.
Oya, sishobora kudekona parce que ategerezwa kubitahura kubera karya kanza n'akazi kanje, nivyo nsanzwe nkora, bo ategerezwa kubitahura.
Ya, je sinza kwicara cyane, ndaza amazi hako atemba duga, je ndatembane ndayamanura. Thompson, nishapata malalamiko, tumaze kumva Thompson song yiwe Lolilo yamutwaye, yayimwivye. Ntituza kuvuga ko matitre hasi, ariko Thompson, ibi bintu ntibihava bituma Thompson atabonana neza na Lolilo. Vyagenze gute indirimbo kugira Lolilo ashobore kuronka iyo idée y'iyo ndirimbo? Vyagenze gute? Ama idée yayironse gute? Mwarayimumvishije canke wari warayimurunkiye? Vyari bimeze gute?
Bo nje kubw'iwanje ntibaza ko sinovuga vyinshi cyane, mugabo icyo novuga gusa ndimo ndareklama jewe indirimbo Lolilo yasohoye no munsi, ni indirimbo yiwanje, chorus ni iwanje, ama idées yose ari mu irya ndirimbo ntayiwanje, parce que narigeze no kumurondera dukorana iyo ndirimbo, aransaba ibintu byinshi cyane birebire, aransaba amahera, mugabo ndamwereka yuko ata buryo mfise, ata mahera mfise. Mugabo mu nyuma araza muri studio aha nyene kwa Eitizo, ashika ngaha turavugana byinshi cyane, arambwira bo uno munsi nabonye Eitizo andungiye link y'indirimbo, arambwira umvise iyo ndirimbo. Je nkicugura iyo link ndumviza indirimbo bwa mbere, cachet yiwanje irumvikana, indirimbo igitanguye gusa cachet ni iwanje, The Voice Again, niyo cachet yiwanje. Ubwa kabiri mbo ivyo kwanza tubireke. Ubwa kabiri ndumva amambo bridge irimo mu irya ndirimbo na chorus, vyose vraiment ni vyiwanje. Ico novuga gusa, sinovuga byinshi, ahubwo Lolilo iyo ndirimbo ayifute kuri YouTube, ayifute parce que ni indirimbo yiwanje, nta n'umupango nari mfise wo kuyisohora, mugabo neza kuyisohora uno munsi nyene.
None aho nyene uvuze yuko wari ufite umupango wo gukorana na Lolilo, ariko indirimbo wari umaze kurikodinga amajwi yawe guheza na chorus, kila kintu, warondeye gusa Lolilo kugira ashobore gushiramo verse yiwe.
Okay, nivyo nyene, parce que narimvye chorus, verse ya mbere ni ya kabiri na bridge, ndamubwira wowe uraza kuririmba i verse ya kabiri, uza gukora uku nuku nuku nuku. Mugabo yego.
Nuvuga n'amajambo wari uyamuhaye. Hama mu nyuma rero vyagenze gute kugira uno munsi dushobora twumva Lizo amaze gusohora indirimbo? Yayitoye gute? Yarakoresheje flash mu kuyitora? Vyagenze gute kugira ashobore gutora melody, canke yagiye uko nyene arayumviriza, hama acagenda melody afise mu mutwe?
Bo en fait turabizi ko ubu Asigaye ari ubuhinga bwinshi cyane, asigaye ari amatelefone, ibintu byinshi cyane. Sinzi ashobora no guifata amajwi kuri telefone agenda yitwaye. Mugabo jiye kubwiwanje nari namubwiye title y'indirimbo yitwa Gumya, nuko nyene yagiye kubihindura Gumya ayigira Kameni data. Ku data ni mu Kiswahili data, mu Kirundi ni gumya. Birumvikana vraiment, parce que ivyo ni ibintu vyo kutwereka yuko ko ataco tumaze, ko atavyo tuzi mu muziki. Mugabo si vyiza, vraiment si vyiza. Iyo ndirimbo yanje ahubwo ayifute kuri YouTube yiwiwe, ni ukuri kw'Imana. Yeah.
Yes, Thompson, aho nyene tukiri aho nyene kuvuze nico kintu musaba conyene, nta bundi buryo yoza mu kayaga kugira bishobore gutorera umuti.
Twoyaga ibiki ko wenyene hari ibyo yari kubera iki atari kumbwira basi, akambwira basi: "Petit frère, je irya ndirimbo nayikunze, shaka ko ndayikora uku n'uku n'uku," nari kuyimuha. Mugabo ivyo vyerekana yuko ari agasuzuguro.
Nuvuga Lolilo amekuchukulia poa hapo.
Amenichukulia poa, alafu amenichukulia kama mtu wa kawaida sana. Tena mimi sio mtu wa kawaida, mimi ni mtu mwenye najielewa sana, alafu kazi yenye mimi nafanya na focus sana kwa kazi yangu, na najua kesho ama penye niko leo, najua kama kesho ndakuwa fasi pengine, sehemu nyingine. Lakini cha kusema tu, unaona muziki wa Burundi hauwezi ukaendelea kwa sababu ya hicho kitu. Unaona, kama mtu unamchukulia kama huyu ni mdogo wako, unaona, mchukulie kama ni mdogo wako, na kama yeye anakuchukulia kama ni mkubwa wake, anakuchukulia kama mkubwa wake, unaona, sio? Lakini tunaingia kwenye mambo ya kazi, unaona, mambo ni mambo ya kazi. Hizi nyimbo ziko na project nyingi sana, unasikia? Ni nyimbo niko najiwaza kufanya video moja ya maajabu inajawahi kuwa Burundi. Unaona, nakwambia kweli, kufanya video ya maajabu hajawahi kuwa Burundi, unaona. Ni kama kisu ukiangalia kidogo kidogo, ni nyimbo ambayo nadhani kama kuna wasanii na wengi, kwanza sio kuzani, najua kama kuna wasanii wengi na wengine wataitoa ndani hata idea, unaona, kwa gisi nyimbo iko Waweze kufanya zao.
Ili waweze kufanya yao.
Na ndio ndani nikasema, unaona hii nyimbo ni nyimbo niko nachukuliwa project ndefu sana, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya iko na project. Kazi inaweza ikaweza kubadilisha mziki wa Burundi leo ama kesho, unaona. Sio kazi za kuchukuliana tu. Kwa nini usimwambie dogo ukamwambia tufanye hivi na hivi na hivi? Unachukulia kitu chake, maana unamchukulia poa, unamchukulia kama mtu mwenye afai, lakini mimi siwezi nikamtukana ama kusema nini. Mimi nyimbo ni ya kwangu, unaona. Nyimbo ni ya kwangu. Nyimbo ni ya kwangu, nyimbo ni ya kwangu. Ukisikia mambo yote amefanya nini, kila kitu down go down ni nyimbo yangu. Kwa nini tufanyiane hivyo?
Thompson no munsi ikintu asaba Lolilo ni kimwe, nuko yafuta indirimbo kuri
Kuri YouTube yiwiwe.
kugira Thompson ya imari gume rigwiwe.
Indirimbo ni iwanje. Navyo ratahura. Indirimbo ni iwanje. Ni kubera gusa.
Ebara, je nza gufata umwanya muto mvugana n'umwe mu ba producer bakoze iyo ndirimbo agumya, hama imbere ko itara bakamenya data ya Lolilo. Turi nkuko mubibona turi kwa Etizo aho indirimbo yatanguriye gukorwa, Agumya ya Thompson. Mambo vipi bro?
Fresh bro.
Umeze neza?
Niko sawa.
Uko sawa? Wewe umechangia nini kwa kusema Gumya iweze kutengenezeka?
Meze neza cyane. Idea nyingi sana. Unajua, kwanza mimi naumia sana kwa sababu najua tukitengeneza muziki tunachoka, tunatumia idea sana sana.
Kichwa kinaumia sana.
So mi nashangaa sana leo, nimeshangaa sana. Unaona ngoma alafu tangu tufanye kazi ya hii project ya hii ngoma ya Thompson, nimekuwa ni kazi ambayo imetuchokesha, yani tunafanya tunarudia, yani unachoka, yani unatoka hapa kichwa kinaumia sana. Sasa watu unajua kuna watu ambao hawajui thamani ya muziki, unaona. Sasa mimi nashangaa sana. Kwa upande wangu kama Danny Pro Magic, mimi naumia sana vraiment, naumia kwa sababu naona ni mambo ya hatari sana.
Sana. Na wewe unaona vile vile unataka ngoma ifutiwe kwenye account ya YouTube.
Lazima afute, lazima afute. Hata East Africa wengine unajua kama mtu amechukua kitu chako kama ngoma yako ama beat yako, unamstaki na unafuta kazi kwa sababu ni makosa sana kwenye muziki, unaona. Lazima afute kwenye YouTube.
Ndaza gufata umwanya nganire kandi na Etizo. Mzaa, mambo vipi?
Ah, safi safi.
Uko sawa?
Ah, nimbo.
Miongoni mwa watu ambao walichangia ili ngoma Gumya iweze kumalizika na mwisho wa siku tupate project kali. Thompson ashatuambia eti ngoma lazima Lolilo aweze kuiondoa kwenye channel yake ya YouTube. Etizo, kama wewe vipi, ngoma mpaka ukaisikia Lolilo ashaiachia. Leo Etizo amejifeel vipi?
Kawaida management ya Thompson kwa kila mwezi chaque le 10 ou bien le 9 ndio tunaachia kazi. Sasa leo niko nalala hivi saa moja naona link leo nitumie kusikiliza roho ikashtuka. Kushtuka nikamata hiyo bora nikafanya nini, nikamtumia nani Thompson asikilize. Nikamata nikatumia DJ Obama asikilize. Mwisho Obama anaonyesha wana itizo inapasha kwa someone wenye uliwacha mlango ama anikuwa wakaanza kumbuka siku leo alikuwa hapa kwa studio, siku alikuwa hapa ndio siku aninyonya hiyo ngoma.
Wakaanza kushtaki kama itakuwa
Kama ni mimi sasa ni first system na Lolilo. Nikamwambia kama mchezo hivyo anataka kuanza basi tutamuonesha sisi ni wanani. Na mimi ni ndugu yangu lakini anagusa fasi hapa kugusa. Hiyo ni muziki wa project. Sijui kama unanifuata vizuri. Na mimi sipendi kuongea kwa sana, naongea kwa vitendo, kwa nasikiliza. Tungali tuko mstudio, sio sisi tuko nje.
Kabisa mzee.
Sikiliza hapo. Aninyonya hapa. Nasikia hapo. Hapa ni nyonya hapo. Unaona? Nasikia hapo. Hiyo melody
Kupanda kwa juu unasikia hapo.
hapo ameiba akageuza. Sikia sasa zingine natia haya sasa fasi na anasarisha sasa aniba vibaya. Go down, go down. Nasikia hapo. Nasikia hapo. Tunaruka hapo. Gumya. Yakageuza pale akageuza mkiswahili unaona. Sasa kitu naweza nikasema roho inaniuma sana kwa juu kuna nikikuta kwa hizi kwa size niko na hasira nyingi sana. Sasa inabidi niende mtafute kwake. Tuongee kwanza.
Msasa mkapigana
Kwa sababu hapa mlioni ku TV nini.
Hii ni kazi, sio hapa kwa amikali.
Me inabidi kwenda nishaambia president nani Bochum, nishampatia message anambia tusipeleke kwa maradioni, lakini anaona kama bila niuma sana. Kwa juu wa manager wana finance pesa zao, ataona kama niko nafanya trafiki ya muziki ya kuzisha ya Thompson kwa watu wengine, ndio sasa ataniwazia.
Kweli, kwa sababu nilimchonganisha mimi na producer na watu.
Njoo hivyo. Njoo sasa mimi sina nini ambapo sitasema kitu saizi, mimi naenda mtafuta kwake usiku.
Wewe ni kumtafuta tu Lolilo afu mkaweza kuyaongea. Thompson yeye ashatuambia kama ngoma.
Avute na angalia sasa atalipa hiyo vitu. Atoa wala atengeneze ya kwake, avute majina, maide, ma melody akase afanye vya kwake.
Na leo akisema atoe hela ili ngoma yeye abakiane mwenyewe ni stock.
Siwazi kama anaweza akapata hela kulipa kwa juu management iko nayo ni mzungu, sio mtu mweusi. Ni mzungu, mtu mzungu, ni mzungu.
Manager ni mzungu. Eh?
Mtamuona siku kidogo, kila mtu anataka kumuona lakini mtamuona.
Yes, ini platform show nkuko twabimemere ko tuzoza turabaha exclusive interview bigize showbiz byinshi. Thompson yavuze ko indirimbo itegerezwa gufutwa. Nizere ko management ngaha imaze gufata ingingo ati ni lazima wimbo wa Lolilo uondolewe kwenye YouTube.
Kama kawaida inapaswa atoe nyimbo, sio ya kwake. Nyimbo sio ya kwake. Mimi nitaweza nikarudia hata turu. Maanake na nyimbo ikianza mwanzo unasikia kama ni ya kwangu. Unaona? Kwa nini tufanyiane hivyo? Tusaidizane, yeye ni brother, unaona? Ni brother kisi wanasema ni legend, ameshafaa mengi sana, lakini ajue kama unajua kwa kufaa mengi kuna wengine nao wanakuwa nyuma wana idea zingine za kufanya ya zaidi yako. Unaona?
Na mwisho wa siku heshima hiyo.
So iwe tu kwa sababu heshima ndio kitu cha lazima, kwa sababu bila heshima huu mziki wa Burundi hatutafika. Tukubali sasa matokeo. Kubali matokeo ni nini? Kubali kama dogo amefanya kazi nzuri, mimi nahitaji nimshirikishe. Gisi nilikuwa nimemuomba nikamwambia brother, mimi nataka nahitaji tuje tufanye kazi mimi na wewe hivi na hivi na hivi, kama ndugu yangu brother yangu hivi na hivi
Collabo
Na bila kusahau nisisahau, nafika nakumbuka kidogo, nakumbuka siku tunaenda kumpropose, anikulomba dola ngapi kwanza tu ya kwanza?
na unaona.
Semesha
Anilomba
$400 ngapi?
$500.
$500.
$500.
Ndio.
Mwisho nikamwambia Lolo ni vitu gani? Oh basi tugeuke, ikageuka kama 500,000. Mwisho nikasema mzazi tuache kwanza hapo, sisi tutumike kwanza. Kutumika nasikia mbona ngome inakuwa kali. Sasa nakia kutembelea na unaona ni hivyo, usioni fombo tutafanya hivyo tu, nikiona kama nikwambia foto viache, kumbe iko nanyonya idea. Na mimi nikajua kama ndugu yangu azifanya vitu kama hivyo, lakini
Nishafika.
ni hatari sana.
Thompson, nikirudi nyuma kidogo, nilikuwa management ile siku ya press conference mlikuwa mmetuambia kama Thompson hatofanya collabo huu mwaka.
Mbo, unajua kuhusu hii nyimbo nilikuwa nimepanga kuifanya na Lolilo pindi tu palikuwa panabaki kama miezi miwili hivyo nikutane na watu wangu wenyewe wananisaidia kwa sasa. Sasa na vile vile kwa kisi Lolilo amenikoroga, nyimbo nimeiachaga tu studio na kusikisha management yangu kanambia nyimbo hii kali, inabidi uifanye tu iandike tena vizuri nini, uchukue idea ingine, unaona. Basi nikachukua nikafuta vitu vyote, unaona. Lakini hakuna vitu vya hatari vya nimegeuza kwa nyimbo, lakini kwa vile gisi Lolilo amekuwa shaisikia ile nyimbo, unaona, akanyonya ide.
Juu amechukua, maana ni vitu vinasikilika. Amechukua hivi akaongezea budogo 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 akaimba.
Kaungaunga na yeye akafanya.
Unaona? Lakini kitu cha mimi ndazana nikasema, unaona hii ni kazi moja hivi ni kama tunasema tunafanya kazi ya Mungu. Sasa kwa kufanya kazi ya Mungu ni nini? Inabidi kuwaridhisha kila mtu na kumsaidia kila mtu aweze kufika mbali. So ukichukua kama kitu kama hicho kakifanya, kwa nini mimi nikitaka kuichukua nyimbo yake mimi napaswa nimwambie? Lakini akifanya hivi ni kama ananionyesha kama mimi hakuna chene naweza. Unaona? Kulikoni mimi naweza vitu vingi sana.
Na hakuna chinaweza kumfanya.
Naweza vitu vingi sana. Kama mimi kama Thompson ndaweza nikasema tu kumpatia respect ni ameshatumika sana, unaona. Lakini hakuna cha maana cha maisha afanya, lakini kumsaidia mtu bali ya kumsaidia heri basi unakataa. Hapana kuichukua kazi yake
Ukaichukua ukaipeleka.
ukaenda kuifanya wewe. Kwa sasa iko media tour. Nyimbo mimi nakwambia link nimeipata leo, Etizo ndo amenitumia asubuhi. Asubuhi ilikuwa kama saa 1 asubuhi. Naamka tu ndo nikaona link nini. Alafu imeniuma sana kwa sababu brother amenikatalia featuring kwa sababu alikuwa aliipenda nyimbo ilikuwaje? Mimi sijaelewa mpaka hivi. Amekataa tufanye naye, anataka kunifanya system ya kuni time yani. Unaona? Yaani ionekane mimi nikitoa nimefanya copy kwake, ila sio hivyo.
Umefanya kopi kwake.
Kuna nafasi penye unanyonyaga, nafasi nyingine hauwezi ukanyonya.
Na mwisho wa siku na kwenu basi amelambulia patupu.
Namwambia alidondokea poa.
Na mwisho wa siku nyimbo wimbo uweze kuondolea YouTube.
Mbo mi ndo che nahitaji atoe nyimbo kwenye YouTube kwa sababu sio nyimbo yake. Sio nyimbo yake.
Mali si yake.
Sio ya kwake. Yeah.
Boys and Girls Platform Show, Mali wimbo ambao Lolilo yachia leo, mali si yake, wimbo sio yake, maandishi sio yake, vile vile melody sio yake. Wewe umukunzi w'umuziki wo mu Burundi uvuga ku iki? Izi ndirimbo ya Lolilo maze kuyumva, Thompson nayo iri kuri YouTube. Of course mu mwanya gusa muraza kuironka, hama muze kugira ivyo mushikirize. Umvirize ya Lolilo, umvirize ya Thompson, hama muraza kumbwira ko ari copy. Uco siga commentaire yawe ngaho kuri YouTube, kuri commentaire yawe munsi, hama ntiwibagire kugira subscribe. Iyi ari Platform Show, ahantu hamwe gusa ushobora kuronka ama update agize entertainment yo ngaho iwacu mu Burundi. Bro, nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana Platform Show.
Na kila la heri.
Kama kawa.
Brother, asante sana mzee.
Nashukuru, lakini roho yangu ni shida sana.
Pole sana na hasira mzee.
Inaonekana tunifanya kazi ya bure.
Bro.
Inabidi afute.
Hatujafanya kazi ya bure kwa sababu anapaswa kufuta.
Afute.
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 Atafuta.
Atafuta. Lizo.com, message ndizera bakumaze kuironka. Indirimbo ikura kuri YouTube nkuko management ya Thompson babivuze. Gigzot, the real special boy, that my name, a boy from FAP, of course Burundian first young presenter. Behind the camera Juma Christiana, like kisha unapata video kali. To meet kwenye interview ya kufuata.
Platform Show. Platform Show.